Nadhani hatuna muda wa kupoteza. Nuru, nimekuita hapa kwa jambo moja tu la msingi sana, naomba unisikilize. Wewe sasa hivi umeshakuwa kipofu, huwezi kuona chochote, huwezi, yaani huwezi kuona tena Nuru, huoni. Sasa kuanzia leo ninavyozungumza, sihitaji ni kuona umenyanyua mguu wako kwenda shuleni, umenielewa? Nikikuona umetoa mguu wako hapa ukaenda shuleni, nitakufanya kitu kibaya sana. Naomba ulizingatie hili, umenielewa?
Kama ulivyomsikia mjomba wako, kuanzia leo hakuna habari za kwenda shule. Kutokana na changamoto yako ya macho, kwanza unaenda kusoma ili iweje? Na pili, hapa nyumbani tuna deni, na ili deni hatuwezi kulifuta. Tunalifutaje? Tunaweza kulifuta kwa wewe uolewe, kwa njia ya kuolewa tu iliyokuwepo hapa. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa hivi wewe hapo shule basi.
Mama mdogo Mina.
Nahisi tumeelewana Nuru.
Mama mdogo Mina, mjomba, ni kwa nini mnanifanyia ukatili wa namna hii? Ni kosa gani kubwa ambalo nimewafanyia mjomba? Hivi ningelikuwa ni mtoto wenu wa kumzaa, mngemfanyia ukatili mnataka kunifanyia mimi?
Kimya! Nazungumza nikiwa kama mjomba wako, mjomba Pondeje. Sauti yangu lazima isikike na izingatiwe. Wewe subiri tukutafutie mume. Kumbuka familia yetu ina deni. Sasa ili tulipe hilo deni, lazima wewe uolewe, wewe ndio kamtumikie mume wako, si vinginevyo.
Kaka, hivi mnafikiri hicho mnachokifanya ni sahihi? Kumbukeni huyu ni mtoto wa dada yenu, na mamake siku akija kujua hiki mnachokifanya hapa, udugu utakufa.
Kwa udugu gani? Bora ufe. Undugu gani? Wewe unaweza kulilipa ile deni la familia lilokuwepo? Alafu na hicho kimdomo mdomo chako naomba kife kuanzia leo.
Wewe Selina, wewe usipende kuingilia mazungumzo ya watu wakubwa, umenielewa? Unaongea hivi ili weje? Wewe kigushuti wewe, tumeshafanya maamuzi, huyu lazima olewe, aende akamtumikie mume wake. Na ukisubutu tena kuingilia mazungumzo ya watu wakubwa, unaongea ongea upumbavu, nitakutoa hiyo pua yako, mjinga wewe. Huyu lazima olewe, aende kwa mume wake. Acha upumbavu, jiandae ukamtumikie mume wako kwa ufasaha zaidi. Jinga wewe. Shenzi sana.
Nuru, usilie. Sawa, mimi nitahakikisha unasoma. Kwanza kuna serikali. Hata wasikutishe. Lazima utaenda shule na ndoto zako zitatimia.
Natamani kunyakuliwa. We mbwa. We Nuru. Wewe Nuru. Nimezungumza vya kutosha. Nimezungumza vya kutosha. Ulikuwa wapi? Eh? Sema ulikuwa wapi?
Nenda shule.
Niliongea jibu moja, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mimi nimeshazungumza mambo mengi kuhusu wewe. Nataka unijibu, ulikuwa wapi?
Nenda shule mjomba.
Aliyekupa ruhusa ya kutoa mguu wako ukaenda shule ni nani? Akuuliza ulikuwa wapi? Eh? Nani kakupa ruhusa? Mimi nikitoa maelekezo yangu unatakiwa uyazingatie. Unaelewa Nuru? Nimesha kutafutia mume wa kukuoa wewe. Kwa nini unatoa uenda shule? Nizungumze kitu gani uelewe? Zakuuliza. Unachukua tu maamuzi, unaondoka tu.
Mjomba, naomba nisamehe.
Nikizungumza mimi sitaki sikizwe. Kwanza wewe ni kipofu, uoni, utaona nini? Ongea, ongea, mimi sinaongea, mjomba wako Pondejo mwenyewe.
Mjomba, naomba nisamehe.
Mwanzo na mwisho, umeelewa? Ewa nini? Sema mwanzo ya mwisho mjomba. Sema Toka mbwa baba, toka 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 toka.
mwisho mjomba.
Lakini wewe unafanya unavyojua wewe. Umeelewa? Wewe ni mbwa paka mweusi wewe.
Huu nilikuwa natumia kuwinda nyangumi. Ndio.
Kama tulivyoelewana kuhusu masuala ya binti yako, tumalizane. Mimi niko tayari na nakusikiliza.
Sawa kabisa. Unajua Bwana Lupango, hebu mtazame kwanza binti mwenyewe.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa kabisa.
Huyu binti atakufaa kabisa, ili sisi familia yetu ibaki na amani, kwa sababu deni unalotudai ni kubwa sana.
Kweli.
Swala la maeneo unalotudai ni kubwa sana, maeneo ni makubwa. Kwa hiyo sasa tukibadilishana ukachukua huyu binti Nuru, nadhani tutakuwa tumeondokana hili tatizo. Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa, tuko pamoja.
Sawa.
Si ndio dada?
Kabisa yani.
Hey.
Mtoto ni mbichi kabisa huyu. Hana shida, mimi nakaa naye hapa namjua vizuri, hana shida.
Sawa sawa. Na mimi nimelizia, nitamchukua na binti mwenyewe mweupe. Huyu ananifaa. Ila sasa huyu binti ni mlemavu wa macho.
Ndio.
Isije na ulemavu na mambo mengine. Mimi naomba mnilipe nikafanye testi ili nijue.
Ah, mimi nadhani hilo halina shida. Halina shida kabisa.
Sawa.
Ili ukajione yaliyomo yamo. Na wewe sasa Nuru, ukienda huko usiende kutuangusha. Kaonyeshe ufundi wako wote. Yaani nengeneka vyote unavyoweza ili huyu Bwana Lupango asigaili, si ndio?
Kabisa.
Hey.
Hivi nyie mnafikiria hicho mnachokifanya ni sahihi? We mzee, sijui una miaka 50 nikukuongeza mingine 30. Wewe si utafia jela wewe, ujihurumii. Uogopi? Kaka, na wewe uogopi?
Wewe nimeshakukataza kuzungumza upumbavu. Unanivunjia heshima.
Mjomba, hapa nione huruma hata kidogo basi. Kwa mdogo Mina, anashindwa kuwa na huruma kwani na mimi? Bado nahitaji kuendelea na masomo yangu mjomba. Kama mnione huruma hata kidogo.
Kaka, unaenda kumwozesha kwa mzee kisa eti kulipia tu deni la familia. Ah, sio kweli.
Wewe usinivunjie heshima mbele ya mgeni, umenielewa? Jinga nini wewe?
Nahitaji kuendelea na masomo yangu. Kwani mtaki kunikatisha?
Ndiyo, Bwana Lupango, ulisema hivi vitu vyeupe ndio vya kwako eh?
Hivi vitu vyeupe ndio vyangu. Na mimi nimelizia na nimefurahi kabisa.
Ndiyo.
Ili tumalizane.
Basi haina shida.
Sawa.
Cha msingi Nuru, ujiandae ukamtumikie mume wako kwa ufasaha kabisa, ukaonyeshe ufundi wako wote kama nilivyozungumza awali. Tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa.
Pamoja.
Sawa.
Asante sana.
Maombi yako yanasikika mwanawe.
Wewe mwanamke, mimi nakuja kutoka kazini. Chakula hakuna, shida nini? Kwa nini unataka kunipikia chakula? Niambie, chakula wapi? Mimi nakwambia mjomba wako asiokuwa na akili. Nimebadilishana naye. Nachotaka ufanye kazi. Yeye hana akili, hajitambui. Nimebadilishana naye na shamba. Afu wewe unakuja hapa pale ambapo sisi chakula kiko wapi? Sina kuuliza chakula kiko wapi? Mjomba wako yule amekuwa ni chizi. Amekataa, amekubali kubadilishana na wewe. Leo chakula kiko wapi? Yeye hajielewi. Amka uende ukapike. Amka uende ukapike.
Pango, unashindwa kuwa na huruma.
Huruma gani nikwambie? Huruma gani?
Kunipiga, kunipiga, mbona unashinda kunionea huruma hata kidogo? Kila siku unanipiga, unanipiga, mbona unashinda kunionea hata huruma? Angekuwa ni binti yako anafanyiwa hivyo, ungekubali kweli afanyiwa hivyo unavyonifanyia wewe? Wewe ni sawa na binti yako Lupango, unaona huruma hata kidogo.
Nimeshakwambia. Au unakuongea msitaki kuelewa. Haya, amka. Amka uende ukapike. Haya, amka, amka. Amka.